To hear the word of God in this revival.
Kusikia neno la Mungu katika mkutano huu wa uamsho.
Thank God for the rains
Shukuru Mungu kwa mvua,
so that you cannot leave.
hivyo huwezi kuondoka.
Hallelujah. All things work together for good.
Mambo yote hutenda mema kwa wema.
Amen. So we want to hear the word of God.
Tunataka kusikia neno la Mungu.
The man who will bring this word to us,
Mtu atakayeleta hii neno kwetu
a true son of this ministry,
ni mwana halisi wa hii huduma
who sat under the feet of Bishop Gilbert Kinyua.
ambaye alikaa kwenye miguu ya Askofu Gilbert Kinyua,
Then he went to study in Mombasa.
akaenda kusoma kule Mombasa.
His wife also went there. I think that's where they connected or someplace like that.
Mke wake akaenda kule, naamini ndio maana wakaunganika ama kitu kama hicho,
And he was sent to begin a church in Nanyuki,
na akatumwa kuanzisha kanisa kule Nanyuki,
one of the fastest growing churches in Redeemed Gospel Church.
mmojawapo wa kanisa ambalo linakuwa kwa upesi katika kanisa la Redeemed,
A man that I love totally.
mtu ambaye napenda kikamilifu.
I've come to the church in Huruma loves him so much.
Kanisa la Huruma linampenda sana.
Married to Reverend Lucy,
Ameoa Kasisi Lucy,
and they are blessed with two children,
wamebarikiwa na watoto wawili, Timothy na Joshua.
Timothy and Joshua. And this man is power-packed and ready to go.
Na huyu mtu amejawa na nguvu na ako tayari kwenda.
We thank God that in Redeemed,
Twashukuru Mungu maana katika Redeemed tunao wahubiri wenye moto.
we have firebrand preachers. We began with Reverend Amos Boniface.
Tukaanza na Kasisi Amos Boniface.
Did you love him?
Je, mlimpenda?
Yesterday we had Reverend Junior Francis.
Jana tukawa na Kasisi Junior Francis, mlimpenda pia?
Did you love him as well? And today it is my singular honor to request that we stand one more time.
Na leo ni jukumu langu la kipekee ni wasihi tusimame, tuweke mikono yetu pamoja tunapomleta Askofu
Let us put our hands together as we welcome Bishop Anderson Kirimi Mwiti from RGC Nanyuki.
Anderson Kirimi Mwiti toka RGC Nanyuki.
Piga makofi yako. Piga makofi.
Makofi, shangwe na vigelegele.
Wow. Hallelujah.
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 Wow. Just remain standing for a while
Tukiwa tumesimama kwa kipindi
so that I honor my parents in the Lord.
ili niwaheshimu wazazi wangu katika Bwana.
Mom, you know that we love you.
Mam, unajua kwamba tunakupenda.
In the absentia, our father, Archbishop Kitonga.
Archbishop Kitonga akiwa yuko,
And you know that we truly love you as sons.
na unajua sisi kama wana tunakupenda.
We are who we are because of you.
Sisi tuko vile tulivyo kwa sababu yako,
And we will forever be grateful
na daima tutajawa na shukrani
for allowing us to be your sons.
kwa kuturuhusu kuwa wana wako.
I keep on telling the presiding bishop,
Ushindia kumwambia Askofu Kinara,
I have an opportunity to share parents with him,
nina nafasi ya kushiriki wazazi naye,
even though he didn't have an opportunity to share parents with me.
hata kama hakuwa na nafasi ya kushiriki wazazi nami.
So I am at more advantage.
Kwa hivyo niko mahali pa faida juu.
And so, Mom, we love you very much,
Mam, tunakupenda sana,
together with my wife and my family.
pamoja na mke wangu na watoto wangu,
And we really thank God for you,
na tunashukuru Mungu kwa sababu yako,
for hearing the voice of God
kwa kuisikia sauti ya Mungu na kusimama imara.
and standing this far. We honor you, and we will forever honor you.
Tunakuheshimu na daima tutakuheshimu.
We walk in Redeemed not by agreement,
Tunatembea katika Redeemed si kwa mapatano, lakini kwa ahadi, kwa agano.
but by covenant. We are serving in this ministry by covenant.
Tumekuwa katika huduma huu kwa agano.
I've not served in any other ministry.
Sijahudumu katika huduma yote ile.
Brought up in Redeemed.
Nimelelewa Redeemed, na ninaamini
And I believe if Jesus tarries,
kama Yesu atakawia, nitafa nikiwa katika Redeemed.
I will die in Redeemed. That is my personal commitment.
Hiyo ni azimio yangu mwenyewe.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Thank you very much, Presiding Bishop.
Asante Askofu Kinara.
You know that I honor you.
Unafahamu kabisa kwamba mimi nakuheshimu.
We have worked together.
Tumetenda kazi pamoja, tumetembea pamoja kwa kipindi,
We have worked together for some time. And I greatly want to honor you
na kabisa napenda zaidi ni kuheshimu kwa kuwa na imani ndani yangu, na nataka nikupe ahadi, sitakuangusha.
for having faith in me. And I want to promise you, I will not let you down. Anything you see I have not done,
Chochote utakachoona sijatenda vyema
it is either I didn't know what to do
ni vile kwamba sikufahamu la kutenda
or I have done my best.
ama nimefanya bora wangu kabisa, lakini nakupa ahadi yangu, sitakuangusha.
But I promise you, I will not let you down. That is my promise to you
Hiyo ni ahadi yangu kwako kutoka kwa madhabahu haya,
from this altar, in the witness of all these men and women in the house.
nikiwa na mashahidi hao wote wanaoniangalia.
I will do my best to make sure that I have done what you require of me.
Nitatenda lilipasalo kuhakikisha nimefanya kinachohitajika kutoka kwangu.
Thank you very much for believing in me.
Asante sana kwa kuniamini na kunipatia madhabahu haya usiku kama uyupo.
You give me this platform in your absentia. And we were here with Mom.
Na tulikuwa hapa na mama,
I didn't really know what to do because you gave me an opportunity to come here and then you left.
sikujua kabisa la kutenda. Ulinipatia nafasi ya kuja hapa kisha ukaondoka.
But I want to thank God that it went well.
Napenda nikushukuru, iliendelea sawa sawa.
There is power upon this altar.
Kuna nguvu nyingi katika madhabahu haya.
And I want to tell us in the house of God,
Nataka niwaeleze katika nyumba ya Bwana
there is power upon this altar.
kuna nguvu nyingi kwenye madhabahu haya.
Let me say this before we sit down.
Niseme haya kabla tuketi,
Honoring all my leaders, the GS, the National Treasurer, all bishops, Bishop Kenyo was raised up in us in ministry,
kuheshimu viongozi wangu wote, GS, mweka hazina wa kitaifa, maaskofu wote, Askofu Kinyua ambaye ametulea katika huduma pamoja na mke wangu, tunawaheshimu sana.
together with my wife. We respect you very much. I want to say this.
Napenda niseme hivi,
Reverend Junior spoke here yesterday
Kasisi Junior alinena hapa jana
about being on this altar in the night.
kiwa katika madhabahu haya usiku, na ili ndilo lilitendeka.
And this is what happened. We came here for a meeting some times ago.
Tulikuja hapa kwa mkutano wakati fulani,
And I woke up in the middle of the night
nikaamka katikati ya usiku, nilikuwa nimelala maeneo haya, nikaja katika madhabahu haya, nikapiga magoti hapa, nikasema, hey Bwana, neema
and spent a night here. And I came down to this altar. And I knelt down here. And I said, Oh God, the grace that works upon this altar and upon the people who preach on this altar, let that grace be upon my life.
inayotenda kazi madhabahuni haya juu ya watu wale wanaohubiri kwenye madhabahu haya, neema ile inishukie mimi.
I want to tell you, that day we went for the meeting with the PB.
Napenda nikueleze, ile siku tulienda kwa mkutano na PB, na kabla tuondoke, ilikuwa Jumatano, akaniita na kunieleza, nenda nyumbani Jumapili
And before we left, it was on a Wednesday. He called me and he told me, you go back home on Sunday, you'll be back here to preach.
na utarudi hapa kuhubiri.
I asked, how does this God of Huruma work fast?
Nikauliza kwanza, huyu Mungu wa huruma kazi yake huitenda vipi?
He works very fast.
Anatenda kwa haraka.
And so I want to thank God very much for this honor to stand on this altar.
Na hivyo napenda kushukuru Mungu sana kwa heshima hii kusimama kwa madhabahu haya.
All men of God in the house.
Watumishi wote katika nyumba hii,
Reverend Amos, you began it on fire.
Kasisi Amos ulianzisha,
And we thank God for everyone who came tonight.
na tunashukuru Mungu kwa yote aliyefika hapa.
I believe we are not leaving IPC 2025 the same as we came.
Naamini katika mkutano huu wa IPC 25 hatutaondoka jinsi tulivyoingia.
I want to request my wife just to wave from where she is.
Nimuulize mke wangu apunge mkono mahali pale alipo.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Please lift up your hands.
Tafadhali nyosha mkono wako.
Heavenly Father, in the name of Jesus, what a mighty God we serve.
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye mkuu, mfalme wa ajabu tunayemwabudu.
What a mighty King we serve. We thank you, Father, for this divine opportunity to be in our Father's house.
Twakushukuru Baba kwa nafasi hii ya kiungu kuwepo katika nyumba ya baba yetu.
We thank you, dear Lord, for we are parents who have faith in us.
Tunakushukuru Baba mpendwa, maana tuna wazazi wana imani kwetu,
And we thank you for the Redeemed Gospel Church.
na tukashukuru kwa sababu ya kanisa Redeemed.
Thank you, Lord, for the fire you have brought us.
Asante kwa ubali wametuleta miaka 50 kwenda mbele.
50 years down the lane, we have a reason to celebrate the goodness of God.
Tunaenda kusherehekea wema wa Bwana katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ, we thank you for tonight.
Tunakushukuru kwa usiku wa leo.
Thank you for the visitation that we have a hand for the last days.
Asante kwa kutembelea ambao tumekuwa nao kwa masiku zilizopita, na hata usiku wa leo tunaamini kwako.
And even tonight, we believe in you. We are not living here the same way as we came.
Hatutaondoka hapa Jinsi tulivyoingia.
We give you praise and we give you glory in Jesus' name.
Tukupa sifa na utukufu kwa jina la Yesu.
Somebody shout amen.
Mtu na amshangilie Yesu.
One more thing before you get seated.
Kitu kingine kimoja kabla tuketi,
I felt when I was told I will speak this night,
nilihisi wakati nilipoelezwa kunena usiku wa leo, kamuuliza Mungu nitanena nini, na neno likanijia,
I asked the Lord, what am I going to speak? And a word came to me. That report
ripoti itabadilika.
will change. Please turn to 5 people and tell them that report will change.
Ingia watu watano waeleze ile ripoti itabadilika.
Don't worry, you'll catch up with me.
Utaelewa mambo haya tunapoendelea.
Just tell your neighbor that report will change.
Mweleze ule ujumbe itabadilika.
Hey, talk to somebody, tell your neighbor that report will change.
Ambia jirani kwamba ule ujumbe itabadilika.
It doesn't matter what report you have been hearing.
Haijalishi ripoti ambayo umekuwa ukisikia.
The Lord said in this revival meeting, that report will change.
Bwana anasema katika uvuvio huu ile ripoti itabadilika.
Every negative report in 2025 IPC, that report is changing in the name of Jesus.
Kila mtu na kila kitu. Mwaka 25 IPC, hilo ripoti inabadilika kwa jina la Yesu.
Whatever report that was meant to discourage you, I came here to declare tonight that report will change.
Ripoti iwe ya aina gani iliyoletwa kukuvunja moyo, nilikuja hapa kutangaza ile ripoti itabadilika.
Every report that has been putting you down, I came to speak tonight.
Kila ripoti iliyoweka kuweka chini, nilikuja nikueleze ripoti ile itabadilika.
That report will change. Somebody shout hallelujah.
Na mtu ashangilie kusema haleluya.
You can sit
Unaweza ukaketi basi, utakuwa unasimama kwa raha zako mwenyewe,
and you will stand at your own convenience because we're in the house of our Father.
kwa sababu tuko katika nyumba ya baba yetu.
When children are in the house of the Father,
Wana wakiwa kwenye nyumba ya baba yao wanatenda lolote walitakalo na wanashukuru Mungu.
they do anything they want to do. And we thank God. Thank you very much.
Asante sana.
1 Kings chapter number 18.
Falme wa
1 Kings chapter number 18.
Kwanza sura ya 18,
Let's catch it up from verse number 41.
na tuanze kwenye mstari wa 44.
1 Kings chapter 18 and verse number 41.
Falme wa kwanza 14 na mstari wa 41.
And Elijah said to Ahab,
Elijah akamwambia,
go eat and drink, for there is the sound of abundance of rain.
enda ule na unywe, maana kuna sauti ya mvua.
Let's move on. So Ahab went to eat and drink.
Na kwa hivyo Ahabu akaenda akala na kunywa, na Elijah akaenda juu ya mlima
And Elijah went to the top of Mount Carmel. Then he bowed down to the ground and put his face between his knees.
na akapiga magoti na akaweka kichwa chake kwa miguu yake, na akamwambia mtumishi wako, nenda sasa na uangalie upande ule mwingine.
And he said to his servant, go now, look toward the sea. So he went up and looked, and he said, there is nothing.
Ikawa alipotoka na kusema hakuna kitu, mara saba, mara saba akasema
7 times, 7 times, he said, go again.
nenda tena.
Then it came to pass.
Ikawa ikaja kutimia.
Tell your neighbor, it came to pass.
Mwambie jirani yako ikatimia,
Salimia mtu mwambie, it shall come to pass.
itakuja kutimia.
And it came to pass.
Na ikaja kupita wakati ule akasema kuna wingu, tazama wingu.
The seventh time, he said, there is a cloud. Oh, there is a cloud. The seventh time, in the moment of the completion of the will of God,
Mara ya saba, wakati wa kutimia mapenzi ya Mungu, kuna wingu.
there is a cloud. I came to say in Redeemed Gospel Church, as a son of this ministry,
Nilikuja kusema Redeemed Gospel Church, kama mwana wa huduma hii kuna wingu.
there is a cloud. I say there is a cloud.
Nasema kuna wingu.
Lift up your hands and say there is a cloud.
Nyosha mkono wako, sema kuna wingu.
And the Bible said,
Na Biblia inasema
as small as a man's hand, rising out of the sea.
wingu dogo kama mkono wa mtu, na akanena, nenda mwambie Ahabu, tandika ushuke na ushuke.
And so he said, go up, say to Ahab, prepare your chariot and go down before the rain stops you. Verse 45.
Mstari wa 45.
It happened in the meantime that the sky became black with the cloud and wind, and there was heavy rain.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu ya upepo, ikanyesha mvua nyingi.
And so Ahab rode away and went to Jezreel.
Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Then the hand of the Lord, oh Mashayaba, the hand of the Lord came upon Elijah.
Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno,
He girded up his loins and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel.
akapiga mbio mbele za Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
That report will change.
Ripoti ile itabadilika.
I don't care how many times you have heard it.
Sijali ni mara ngapi umesikia ripoti hii, tunaibadilisha usiku wa leo kwa jina kuu la Yesu.
This report, we are changing it tonight. In the mighty name of Jesus. Every negative word that has been spoken about Redeemed Gospel Church, we are changing it in the name of Jesus.
Kila kitu kinyume cha neno kilichonenwa kuhusu kanisa Redeemed Gospel Church tunaibadilisha kwa jina la Yesu.
When our fathers who have spoken before us, they speak everything and we hear them.
Baba zetu waliponena mbele zetu, wananena vitu vizito kwetu.
They speak of how people have hurt our parents,
Wanasema vile watu ambao wamepata tukio za Mungu,
how they have hurt our parents.
vile ambavyo wamewakwaza wazazi wetu, na tunasikia maneno haya, na naendelea kusema katika season hii ripoti hii lazima ibadilike.
And we hear these words. And I keep on saying, at this season, Mama, this report must change. We will not be coming to Huruma with negative report.
Tumekuwa tukija huruma kila wakati na ripoti.
I have prayed to God of heaven as I represent Mount Kenya North Region.
Nataka kwenda kwa Mungu wa mbingu. Ninaposhikilia Mount Kenya, sitakuwa nakuja mahali hapa katika ripoti mbaya.
I will not be coming to the headquarters with a negative report. This report must change.
Ripoti lazima ibadilike.
Somebody shout hallelujah.
Mtu na aseme haleluya.
If you came for revival, say amen.
Kama ulikuja kwa revival sema amina.
Every time that God wants to do something on earth,
Kila wakati tunataka kufanya kitu mahali hapa, lazima ainue mwanaume.
he must raise up a man. Psalm 45 and verse number 16.
Zaburi 45 mstari wa 16, Biblia inasema
The Bible says, in the place of your fathers, sons will be raised up.
katika mahali pa baba zetu wana watainuliwa.
In the place of fathers, sons will be raised up.
Katika mahali pa baba zetu wana watainuliwa.
I stand here proudly as a son of the house to say to our parents who are ahead of us in this house, you have sons that are coming up.
Nasimama hapa leo kama mwana wa nyumba hii na kutangaza kwa wazazi wangu, nyinyi mlio mbele zetu katika nyumba, mna wana ambao wanachipuka.
Sons are very few.
Wana ni wachache sana.
I wish I could have more sons, shout hallelujah.
Laiti ningekuwa na wana wanashangilia,
I say, I wish I could have more sons, shout hallelujah.
naye kuwa na mwana anashangilia.
Hear me, sons of Redeemed.
Nisikize wana wa Redeemed,
It is powerful to have a father.
nina nguvu sana kuwa na baba, ina nguvu sana kuwa na wazazi ambao tunaweza egemea, ambao tunaweza kimbilia wakati wa katika jina la Yesu.
It is powerful to have parents who we can lean on, who we can run to. And I pray in the name of Jesus, may they live to know that they gave birth to sons in the ministry.
Waishi wakijua kwamba walizaa watu.
First Samuel
Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 11.
chapter number 10, verse number 11. Saul has been anointed.
Sauli amepakwa mafuta, na Biblia inasema
And the Bible says Samuel gives him instructions
Samueli anapeana maagizo
of what is about to go and do.
kile ambacho kiko kwenda kutendeka,
And he joined the company of prophets.
na akaungana katika muungano wa manabii na akaanza kutabiri.
And he began to prophesy. The Bible said it happened when all who knew him formerly saw that indeed he prophesied among the prophets, that the people saying to one another, what is this that has come upon the son of Kish?
Biblia inasema ikatendeka, wote waliomfahamu mwanzo kuona kwamba ametoa unabii katikati ya manabii, watu wakasema kwa wenyewe wenyewe, ni nini hicho ambacho kimekuja juu sana wa kisha?
Is Saul also among the prophets?
Sauli akiwa katikati ya manabii.
Verse number 12, please.
Mstari wa 12, mstari wa 12, na mwanamume ndani ya pale akajibu na kusema,
Verse number 12. Then a man from there answered and said, but who
lakini kwa nani babake,
is their father?
ni nani baba yao?
Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Lift up your hand and say, I have a father.
Nyosha mkono nasema nina baba.
We are heading somewhere. Lift your hands and say, I have a father.
Tunaelekea mahali, nyosha mkono sema nina baba.
The interest of these people
Kitu walichotamani watu hawa
is to know who is the Father, so that they can connect what he is doing with the Father.
ni kujua ni nani baba yao, ili waweze kuweka yale wanayotenda kwa baba yao.
I pray in the name of Jesus Christ, they shall know my Father.
Naomba kwa jina la Yesu, watajua baba yangu, watajua baba yangu.
I said they shall know my Father. When David killed Goliath, 1 Samuel chapter 17 and verse number 58.
Wakati Daudi aliua Goliathi, Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 58.
1 Samuel 17:58.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 40 inasema ni Samueli wa kwanza, na Sauli akamwambia,
The same question is there. 1 Samuel. And Saul said to him, whose son are you?
huyu ni mwana wa nani?
Oh my God, whose son are you?
Wewe ni mwana wa nani? Wewe ni mwana wa nani?
There is something that flows from the Father into the Son.
Kuna kitu kinachotiririka kutoka kwa baba kwenda kwa mwana.
I say there is something that flows from the Father into the Son.
Nasema kuna kitu kinachoshuka kutoka kwa baba kuingia kwa mwana.
We can stand boldly, not because of who we are, but because of who our Father is.
Tunaweza simama kwa ujasiri, si kwa vile tulivyo, lakini ni kwa yule baba yetu ni nani.
Somebody shout hallelujah.
Na mtu ashangilie haleluya.
Let me show you this so that I can get on to the message.
Nikwambie haya, nikueleze haya ili tuingie kwa ujumbe.
The power of our Father.
Nguvu za baba yetu.
One day, let me share you this testimony.
Siku moja nishiriki siku moja
One day, we had trouble in Nanyuki.
tulikuwa na matatizo kule Nanyuki, na haikuwa tatizo dogo, ilikuwa ni tatizo kubwa.
It was not a small trouble. It was a big trouble. And one of these fine days, the people planned how to finish us and make sure the church is closed.
Na siku moja hizi watu wakapanga watumalize na wahakikishe kanisa limefungwa.
You know what happened?
Unajua kilichotendeka?
Greet your neighbor, tell your neighbor you need a father.
Salimia jirani mwako, mweleze unahitaji baba.
The plan was meant to be executed on Monday,
Mpango ulikuwa umepangwa utekelezwe Jumatatu mwaka wa 2017.
2017. That year there were elections.
Ule mwaka kulikuwa na uchaguzi,
And the president and then deputy president won.
na rais ambaye alikuwa rais wakati ule, deputy president, akashinda.
When they won, both the president and the deputy president, that Sunday, when our plan was to be done on a Monday,
Waliposhinda, rais na naibu wake, ile Jumapili, wakati ule kazi ilikuwa itekelezwe Jumatatu, ile Jumapili wakakuja kuabudu hapa.
on that Sunday, they came to worship here.
Oho.
Oh, Shakayaba Zianta. You'll never know the works of God until you're in trouble.
Haujui au utajua kazi za Mungu mpaka uwe kwenye shida.
And they came to worship here, and both of them.
Wakaja wawili, rais na naibu wake hapa, na wakapanda kwenye madhabahu haya na wakapiga magoti hapa, tumekanyanga, na baba zetu wakaweka mikono juu yao.
And they climbed these stairs. They knelt down here. Papa laid hands on them. Do you know what was the headline on Citizen TV?
Unajua ni nini kilichofanyika kwenye Citizen TV?
The president and the deputy president
Rais na naibu wake
attended a worship service at Redeemed Gospel Church, Huruma.
walienda kwenye ibada ya kuabudu kanisa ya Redeemed Gospel Church Huruma.
Ay, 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 ay.
Hey.
You know when they began to show the pictures,
Unajua wakati walipokuanza kuona picha,
Papa was laying hands on them.
baba alikuwa anawaekelea mikono
And they gave that news some time.
na wakacheza zile habari kwa kipindi.
When the news were over,
Wakati zile habari zilikamilika,
people began to call one another in the city.
watu wakaanza kupigiana simu kule mjini na wakaanza kuulizana,
And they asked one another, who is this you are going to demonstrate against?
ni nani huyu ambaye tunaenda kupiga kelele kinyume naye?
Woo!
Hey!
Somebody shout hallelujah.
Mtu piga kelele haleluya!
And they called one another.
Na wakaitana wenyewe
I tell you, the plan was stopped that night.
na kueleza kwamba mpango uliahirishwa usiku ule.
Hey!
Hey!
Shout hallelujah. It is my prayer for you tonight.
Haleluya! Ni maombi yangu kwako, unganika na neema ya Mungu na ile inatenda kazi kwa baba, inayotenda kwa wazazi.
May you connect with the grace of God that works in our father, that works in our parents. People want to know, who is your father?
Watu wanataka wajue nani baba yako.
Oh my God.
And they said, if you want to be in prison or the city tomorrow,
Na wakasema, ukitaka kuwekwa katika jela
try going to Redeemed Gospel Church.
jaribu kwenda kwa kanisa ya Redeemed Gospel Church Nanyuki.
Ma'am, that thing died a natural death.
Ile kitu ilikufa kifo ya kawaida kama ya mende mpaka leo.
Until today. Am I talking to people in the house of God?
Je, nanena na watu walio katika nyumba ya Bwana?
I asked, am I talking to people in the house of God?
Nanena na watu walio katika nyumba ya Bwana?
I said, am I talking to people in the house of God?
Je, nanena na watu walio katika nyumba ya Bwana?
God wants to do things in our lives.
Mungu anataka kutenda vitu katika moyo wako.
And we are not orphans.
Na sisi si mayatima.
We are coming from somewhere.
Tunatoka mahali.
God wants to do mighty things.
Mungu anataka kutenda mambo makuu.
And that is why, in the days of Ahab, the Bible saying there was a lot of evil in the land of Israel.
Wazazi, wakati wa Ahabu, Biblia inasema kulikuwa na uasi mwingi katika nchi ya Israeli.
And the Bible said God raised up a man in the name of Elijah.
Na Biblia inasema Mungu akainua mwanaume kwa jina Elijah.
And Elijah looked at the situation and he said, this is too much.
Na Elijah akaangalia na akasema imetosha, imezidi.
In chapter number 16 of 1 Kings, beginning verse number 20, is the story of Ahab, the wickedness of Ahab, the wickedness of Jezebel.
Sura ya 16 ya Wafalme wa Kwanza kuanzia mstari wa 20 ni hadithi ya Ahabu, uasi wa Ahabu, uasi wa Jezebeli.
And as we jump into chapter 17, the Bible begins by saying, now,
Na tunapoingia kwenye sura ya 17, Biblia inaanza kwa kusema sasa, sasa,
after all the evil is done, now,
baada ya maasi yote, sasa, sasa,
Elijah the Tishbite rose up.
Elijah Mtishbi akasimama.
I pray in the name of Jesus, in IPC 2025, let an Elijah rise up.
Naomba kwa jina la Yesu, IPC 2025, Elijah asimame.
Things will never be done until somebody has risen up.
Vitu havitasalia mpaka mtu asimame.
Judges chapter 5.
Katika Waamuzi sura ya 5 na mstari wa 7,
Judges chapter 5 and verse number 7. The villages were quiet.
wale watu walikuwa wametulia, walikuwa wamenyamaza.
The villages were quiet. The villages were quiet. Nothing was happening until I, Deborah, arose.
Hakuna kitu kilikuwa kinaendelea. Na Dibora akasimama, kila kitu kilikuwa kimetulia.
Everything was quiet. Village life ceased.
Katika kile mahali kulikuwa kumenyamaza kule Israeli, mpaka
It ceased in Israel until I lift up your hands and say, I.
nyosha mikono mpaka useme mimi.
You are sitting here today and God is waiting for you.
Umekelia hapa na Mungu anakungojea.
I say there are people sitting here today and God is waiting for you.
Nasema kuna watu wameketi hapa leo na Mungu anakungojea.
Everything was silent until I, Deborah, arose as a mother in Israel.
Kila kitu kilikuwa kimenyamaza mpaka mimi Dibora nikasimama kama mama, mama wa Israeli.
I pray tonight that in this IPC 2025, we shall arise in the name of the Lord.
Nimesema usiku wa leo katika IPC 2025 tutasimama kwa jina la Yesu.
I say we shall arise in the name of Jesus.
Nasema tutasimama kwa jina la Yesu.
And Elijah rose.
Elijah akainuka,
There is no record anywhere where it is written that it is God who told Elijah to go and shut up the heavens.
na ijaandikwa popote mahali kumeandikwa ya kwamba ni Mungu aliyemchukua Elijah kwenda akanyamazishe mbingu.
I've not read it anywhere that the Lord spoke to Elijah, go and speak to the heavens.
Sijaisoma mahali, lakini Mungu akanena na Elijah, nenda kanene na mbingu, nenda kazieleza kutakuwa mbingu.
Go and say there shall be no rain. I don't know where Elijah got this from, but I know one thing.
Sijui ni wapi Elijah alipata hayo, lakini najua kitu kimoja, Elijah alikuwa mtu alikuwa na mikakati, alikuwa amechoka.
Elijah was a man who was tired. He was tired. Alikuwa amechoka na hali iliyokuwa Israeli.
Alikuwa amechoka.
Na akasema, enough is enough. Na tuwe na watu redeemed who shall rise up in our generation, and they shall say, enough is enough.
Na kusema imetosha.
Tumedanganywa vya kutosha.
Ndio,
We shall preach the true gospel of Jesus Christ.
tutanena ukweli wa injili ya Yesu.
Enough is enough.
Imetosha.
Elijah rose up and he faced heavens and he said, God, if you read James chapter 5 verse 17,
Elisha akasimama na akaangalia mbingu na akasema, Mungu. Ukisoma sura ya 17, James sura ya 5 na mstari wa 17, Biblia inasema Elisha akaomba.
James chapter 5 verse 17, the Bible said Elijah prayed. Yeah.
Ndio, Elijah akaomba ya kwamba hakutanyesha na mbingu zikafungwa.
Elijah prayed that it will not rain, and the heavens were shut. I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu tuwe watu wa maombi, watu wataomba.
May we be people of prayer who can pray for the impossibilities.
Ndio,
He
Akaomba.
Elijah was tired.
Elijah alikuwa amechoka.
And he said, I'm going to pray about this.
Akasema lazima niombee hili.
Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor, you've got to pray about it.
Ambia jirani yangu, jirani, lazima uiombee jambo hili.
Hey, kuna mtu azungumzi. Say to your neighbor, neighbor, you cannot be silent.
Jirani yangu, hauwezi nyamaza.
You can pray about it.
Lazima uombee.
You can raise your voice about it.
Shusha sauti yako juu ya hii kitu.
You can pray about this situation.
Unaweza ombea hali hii.
It doesn't have to be there.
Hii lazima isikuwe hapo.
We can pray about it.
Tunaweza kuiombea.
I say, Kenya, we can pray instead of complaining.
Nasema Kenya, tunaweza iombea. Hii badala ya kulalamika, tunaweza omba.
We can pray instead of murmuring.
Badala ya kunung'unika, tunaweza omba.
We can pray instead of dying.
Badala ya kufa, tunaweza omba.
We can pray. Somebody shout yes.
Shangilia ndio.
And the Bible said, Elijah prayed.
Na Biblia inasema Elisha akaomba.
And I want to pray prayers that will make me live long.
Nataka kuomba maombi ambayo zitanifanya niishi maisha marefu.
There are prayers if God answers, you cannot die.
Kuna maombi ambayo Mungu akijibu huwezi kufa,
Because there is nobody else to reverse what you have said.
kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza badilisha yale aliyosemwa.
Elijah never said, it will not rain until God sends rain on earth.
Elijah hakusema kwamba hakutanyesha mpaka Mungu aseme kutanyesha.
Chapter 17, please.
Sura ya 17.
1 Kings chapter 17, verse 1.
Mfalme wa kwanza sura ya 17.
Elijah never said, it will not rain until God says so.
Elijah hakusema hakutanyesha ila mpaka Mungu aseme kunyeshe.
Elijah says, it will not rain except at my.
Elijah alisema hakutanyesha mpaka kwa neno langu.
It is me who will say.
Ni mimi nitakayesema.
Oh, yeah.
Ehe.
It is me who will say when it is gonna rain.
Ni mimi nitakayesema wakati kutanyesha.
Elijah knew if he has shut up the heavens, it is him who can open it again.
Elijah alijua akifunga mbingu ni yeye ataweza fungua.
And he said, there shall be no rain until I say.
Na akasema hakutakuwa na mvua mpaka niseme.
There is no way Elijah could die.
Hakuna njia Elijah angekufa.
If he died, the whole Israel would perish of famine.
Akifa Israeli yote ingekuwa na njaa.
I lift up my hands in prayer.
Nainua mikono yangu leo.
May God give us grace to speak things, impossible things that will preserve our lives.
Bwana na atupatie neema ya kunena mambo katika vitu ambazo zitakuweka.
Somebody shout yes.
Ndio.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Kuna maono unaweza kuwa nayo ya kwamba Mungu hawezi ruhusu ukufe, kwa sababu ukikufa kazi yake imekwama. Slap some five people and tell them, you cannot die now.
Piga watu kidogo, waambie huwezi kufa sasa.
You cannot die now.
Hauwezi kufa sasa.
And it depends on your vision.
Na kabla badilishe.
There are things you begin.
Kuna vitu ukianza, kuna vitu ukianza, lazima umalize.
There are things when you begin, you must finish. That is why the Bible said concerning Zerubbabel, the work you have begun to do, nobody else can do.
Ndio maana Biblia inasema kuona Zerubabeli, kazi ulioanza hakuna mtu akaimaliza.
That is why Zerubbabel, your hands
Ndio maana Zerubabeli anasema mikono yako imeanza msingi.
have laid the foundation of this temple that has been broken for 70 years.
Kazi hii ilianza kuvunjwa kwa miaka 70.
Your hands have laid the foundation.
Mikono yako imeweka msingi.
Nobody else can build it.
Hakuna mtu anaweza ijenga.
It is your hands that will put up the last stone.
Ni mikono yako iliyoweka juu ile mkono jiwe la mwisho.
I came to prophesy tonight.
Na kuelezea leo kwa unabii.
There are things you have begun.
Kuna vitu ambavyo umeanza.
Lazima utamaliza.
Ndio.
Nasema lazima utamaliza.
Hey.
Nasema lazima utamaliza.
Ndio.
Kile ulitamani kuona, mama, kile ulitamani kuona kwa Redeemed. Me, I keep on saying, you must live long to see what you wanted to see.
Naendelea kusema, lazima uishi muda mrefu uone kile ambacho ulitamani kuona.
Oh, mashaka yaba yaba.
Ndio rabakato.
Lift up your hands and say, I cannot die.
Nyosha mikono yako na useme, ndio, siwezi kufa, siwezi kufa, siwezi kufa.
Sema, I cannot die. Sema, I cannot die. Sema, I cannot die. Hey!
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 You cannot die, Elijah.
Hauwezi kufa.
God had not told Elijah how he will preserve his life.
Mungu wako amemwambia Elisha kwamba Mungu atalinda maisha yake.
God had not told Elijah that if you shut the heavens, there shall be a brook.
Mungu hakuwa amemwambia Elisha ya kwamba ukifunga mbingu kutakuwa hiyo majadiliano haikuwapo.
That conversation was not there. But Elijah knew in one way or another, God must preserve me.
Lakini Elijah alijua kwa njia moja au nyingine Mungu lazima amulinde.
If I die, Israel perishes.
Akifa Israeli itakwisha.
And so God must preserve me.
Na hivyo ni lazima Mungu akulinde.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu tuwe na maono makubwa, tuwe na ndoto kubwa, tuwe na mapango makubwa, ili tusife mpaka tuone ikitendeka.
May we have big visions. May we have big dreams. May we have big desires that we cannot die until we have seen the end of it. Because the end of a matter, because the end of a matter is better than the beginning.
Ni kwa sababu mikono ya Mungu, kwa maana mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo.
Lift your hand and say, I shall see the end.
Nyosha mikono yako na useme nitaona mwisho, nitaona mwisho, nitaona mwisho.
I shall see the end. I shall see the end. Siwezi somesha watoto waishie grade ya 8.
Ndio, ndio, lazima.
Nitawaona university. Nitaona mwisho wao.
Amen.
Somebody shout yes.
Hallelujah.
Haya.
Yeah.
Hakuna mahali Mungu aliambia Elijah ya kwamba ukifunga mbingu nitakupeleka kwa kisima. No.
Pana.
But Elijah said, I will do things that God must preserve me.
Lakini Elijah akasema, kwa hii mambo yote lazima Mungu anihifadhi.
Oh, shakayaba yaba. Arakayaba yaba. When I listen to my PB speaking about where Redeemed Gospel Church is going, I say this man must live long.
Ribato. Ninaposikiza PB akinena kuhusiana na Redeemed Gospel Church, nasema huyu lazima aishi.
I say this man must live long.
Huyu lazima aishi miaka mingi.
I say this man must live long.
Nasema huyu lazima aishi miaka mingi.
And we must live long, GS, to see the place that is called there.
Lazima uishi mpe. Uone mahali pale panaitwa pale.
We must live long.
Lazima uishi ili mipango yako iishi.
Lift up your hands and say, I shall live long.
Mlema nitaishi siku nyingi.
And God tells Elijah, you know, Elijah, you have shut the heavens, but what you have done is dangerous.
Na Mungu akamwambia Eliya, Eliya, umefunga mbingu, lakini ulichokifanya ni hatari.
Give your neighbor high five and tell your neighbor, do dangerous things.
Piga mtu haifai na mwambie fanya vitu hatari.
Wewe, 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 wewe.
Hey,
Angalia mtu mwambie fanya vitu vya kushtua watu.
vitu vya kushtua watu.
Oh, mashaka yaba yaba. Do things that are not ordinary.
Vikatarababose. Fanya vitu ambavyo si vya kawaida.
Get out of the ordinary.
Toka kwa ukawaida.
Get out of the multitude.
Toka kwa ukawaida.
Get out of the crowds.
Toka kwa watu wengi.
Shout hallelujah.
Haleluya.
When I come to Huruma and I see this sanctuary, I look at Likie Nanyuki and I say, if this can happen if it can happen in Huruma, I need the spirit of my father.
Ninapokuja Huruma na ninaona madhabahu haya, nyumba hii, na ninaangalia kule Nanyuki, nasema kama hiki kinaweza tendeka, kama hii inaweza tendeka Huruma, nataka nene la baba yangu.
You know, Mama, my wife was praying for me right now before we came here.
Mama mkangu alikuwa ananiombea sasa kabla tukuja hapo,
And as she was praying, she said in a prayer, oh God, when Mama was praying for Bishop during his consecration,
na alikuwa naomba akasema, Mungu, wakati mama alikuwa ananiombea wakati wa hivi, nilisikia vile mama alisema.
I heard what Mama said. She said that may the grace that is upon Archbishop Gitonga rest upon Bishop Mwiti.
Alisema neema iliyo juu ya Bishop Gitonga itue juu ya Bishop Mwiti.
Ay, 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 ay.
Hey, nilikuja kusema leo, kama hii ilitendeka Mathare, kama hii inatendeka Huruma, nasema Redeemed Gospel Church tuna neema ya kuning'inia, tuka neema ya kuning'inia wakati tumevunjika, tuna neema ya kuning'inia.
I came to say today, if this can happen in Mathare, if this can happen in Huruma, I say Redeemed Gospel Church, we have a grace to hang on. I say we have a grace to hang on. Even when we are weak, we have a grace to hang on. Greet your neighbor, high five, tell your neighbor we have a grace.
Ya jirani yako kwamba tuna neema, tuna neema, tuna neema.
We have a grace. We have a grace. The Bible said, when the children of Israel are in the wilderness, God tells Moses, there are snakes in the wilderness.
Biblia inasema wakati wana wa Israeli wakiwa kwenye janga, Mungu anamwambia Musa, kuna nyoka jangwani, lakini usijali juu ya nyoka, nyosha nyoka kule, yakati atakayeumwa,
But don't worry about the snakes. Lift up a snake here. Whoever is bitten in Kitui, whoever is bitten while in Mombasa, whoever is bitten while in Meru, let them look to Huruma and let them know the same God, the same God who works here is the same God.
atakayeng'atwa akiwa Mombasa, atakayeng'atwa akiwa Meru, angalia huruma, angalia ajue yule Mungu wa huruma, yule Mungu aliye huko anayetenda hapa ni yule Mungu.
Shout hallelujah.
Haleluya!
I Refuse to die looking at my snake.
Nakataa kufa nikitangalia nyoka yangu.
I look up.
Naangalia juu, naangalia juu, nasema huyu Mungu atanisaidia.
I look up and say, this God is going to help me. There was no promise that Elijah, I will preserve your life.
Hakuna ahadi ambayo Elisha alikuwa amehifadhi katika maisha yake.
And so Elijah is waiting for the next move.
Na kwa hivyo Elisha anangojea hatua ya pili.
Look at your neighbor, tell your neighbor, your work is to begin.
Angalie jirani yako, mwambie kazi yako ni kuanza.
Wait for the next move. Makiraba.
Ngojea hatua ile nyingi, ngojea hatua ile ingine, ama jambo lile lingine.
Wait for the next move. You want to put up a big cathedral?
Tunataka tuwe cathedral moja kubwa, aweka msingi, ngojea hatua ile ingine.
Lay the foundation. Wait for the next move. Am I talking to people in the house of God?
Je, ninanena watu katika nyumba hii?
Wait for the next move.
Chukua, ngoja hatua lingine.
And Elijah, the Bible said, God shows up.
Elijah, Biblia inasema Mungu anamuonyesha, anatokezea, na lazima usikilize kwa hatua lile nyingine.
And you must listen for the next move. If you don't hear the next move, you can make a mistake.
Kama hautasikia hatua ile nyingine, unaweza fanya makosa.
Abraham goes up the Mount Moriah.
Na ile iliyotendeka kule mlima, Abrahamu anaenda kule Mount Moriah pamoja na mwana wake.
Abraham is going up the mountain with a son. The son is asking him, Father, here is the wood, here is the fire, but where
Mwana anamuuliza, baba, hapa kuna kuni na kuna moto, lakini mwana ni wapi?
is the lamb of sacrifice?
Wapi dhabihu?
Abraham said, the Lord who spoke to me in the Ur of Chaldeans, even on that mountain, even on that mountain, he shall still speak.
Abrahamu anasema, Mungu aliyenena nami katika kule nchi ile, kule mlimani juu, kwa ule mlima juu, atanena.
Tell your neighbor, the Lord is still speaking to you.
Ya jirani, Bwana bado ananena kwako.
Tell your neighbor, the Lord is still speaking to you.
Bwana ananena kwako bado.
Are you talking to somebody here?
Je, unanena na mtu leo?
You know, we have been hearing men of God.
Tumekuwa tukisikia watumishi wa Mungu.
I listened to Bishop Munyao
Nasikiza Askofu Munyao
say that he met the Archbishop in 1978.
akisema kwamba alikutana na Archbishop mwaka wa 78 19.
And maybe I began to think where I was in 1978.
Na bibi nikaanza kuwazia nilikuwa wapi mwakani ule.
For me to stand on the altar where somebody who met Papa in 78
Kwangu kusimama kwa madhabahu haya, mahali ambapo mtu alikutana na Papa 1970 mwaka 78 na kuhubiri.
is standing and preaching. This can only be the grace of God.
Hii ni neema ya Mungu.
I say this can only be the grace of God.
Nasema hii ni neema ya Mungu.
Paul says, by the grace, I am who I am.
Paulo anasema kwa neema nimo vile nilivyo.
I pray in the name of Jesus, make a move and wait to hear from God.
Naomba kwa jina la Yesu, piga hatua na ungojee kusikia kutoka kwa Mungu.
The Bible says, God speaks to Elijah.
Biblia inasema Mungu ananena na Eliya.
He says, Elijah, you have shut the heavens.
Anamwambia Eliya, umefunga mbingu.
You know, this conversation could have taken some time.
Majadiliano yangechukua muda.
Maybe God is asking Elijah, Elijah, what were you thinking?
Labda Mungu anamuuliza Elijah, ulikuwa unafikiria nini?
Because I must fulfill your word.
Lazima nitimize neno lako.
Isaiah 44 verse number 26.
Isaya 44 mstari wa 26.
I fulfill the word of my prophets.
Natimiza neno la kila kinabii.
Elijah, you are praying.
Elijah, umeomba
And I'm going to fulfill what you have said.
na nataka nitimize kile ulichosema.
Elijah, you are praying.
Elijah, umeomba.
I am going to confirm the ones of his servants.
Ni mimi ninayejibu maneno ya watoto.
Elijah, you are praying.
Elijah, umeomba.
But what was in your mind?
Lakini nini kilikuwa kwa akili yako?
Fanya vitu ambazo utaulizwa maswali na Mungu. Hallelujah. How did you expect to survive here?
Ulifikiri utaishaje hapa?
I believe Elijah didn't like Simon Peter.
Naamini Elijah alifanya kama vile Simoni Petero.
Peter sees Jesus on the sea.
Petero anamuona Yesu katika bahari.
And he says, if it is you, command me to come.
Na akasema, iwapo ni wewe, niamrishe nije pale uliko.
Jesus had no choice because he was the one.
Yesu hakuwa na jambo jingine, manake yeye alikuwa ndiye Mungu.
So I believe Elijah told God,
Naamini Elijah alimwambia Mungu, Mungu,
God, you have answered the prayer that there shall be no rain.
umejibu ombi ya kwamba hakutakuwa na mvua.
My life has to be preserved
Maisha yangu lazima yahifadhiwe
so that I can come again to speak the rains to come back.
ili niweze kurudi tena ninene kwamba mvua na ije.
God said, okay, Elijah,
Mungu akasema, kweli umetenda vyema.
He wrestled with God in prayer.
Akang'ang'ana na Mungu katika maombi na akanawiri kama vile Yakobo.
And he prevailed just like Jacob. Tell your neighbor you can also prevail.
Ambia jirani yako unaweza vile vile shinda.
Look at your neighbor, tell your neighbor you can also prevail.
Angalia jirani yako mwambie unaweza fanikiwa.
And the Bible said, God told Elijah, go down.
Na Biblia inasema Mungu akamwambia Eliya, shuka chini.
There is a brook I will prepare.
Kuna kitu nimeandaa na kuna ndege, kunguru wakuletee nyama.
And there are ravens. Brother, ravens that will be bringing you meat. When you do dangerous things,
Ukitenda mambo ya hatari,
even ravens will come.
hata kunguru atakuja, hata kandere kunguru atakuja kukuhudumia.
Even your haters will come to see. Am I talking to people in the house of God?
Je, nanena na watu katika nyumba ya Mungu?
There are things that you do that even the ravens cannot ignore.
Kuna vitu ukitenda hata kunguru hawezi wakapuuza.
I pray in the name of Jesus, may we do things that nobody can ignore us.
Naomba kwa jina la Yesu tufanye vitu ambavyo hakuna mtu anaweza kutupuuza.
Lift up your voice and say, in the name of Jesus, they shall not ignore me.
Jina la Yesu, hawatanipuuza.
I say, lift up your hands and say, in the name of Jesus, they shall not ignore me.
Nyosha mikono yako na useme kwa jina la Yesu, hawatanipuuza.
The Bible said, the ravens, the eaters of meat, the eaters of bread are commanded by God.
Biblia inasema kunguru, wale wanaokula nyama, wale wanaokula mikate, wakaamrishwa na Mungu, hii neno si lako, hii ni ya mtumishi wangu.
This one is not for you. This one is for my servant. Carry this meat and take it to my servant.
Beba nyama hii na upelekee mtumishi wangu.
I pray in the name of Jesus, every raven that is sent to you, hawatakula nyama kwa barabara, zitafika kwako.
Naomba kwa jina la Yesu, kila kunguru aliyetumwa kwako, ndio yeah.
Nasema hawatakulia kwa barabara, zitafika kwako.
Ehe.
Mtu wa Mungu sema yes.
Yeah.
And the ravens came innocently.
Na wale kunguru wakakuja tu wakiwa na njaa, lakini lazima wampe Eliya.
They are hungry, but they have to give it to Elijah. I pray favor be upon people in the house of God.
Naomba kibali kiwe nasi katika nyumba ya Bwana,
That when people have done things to you, is when they ask themselves, na hiyo nyama tulipeleka aje?
ya kwamba watu wakikutendea vitu wanajiuliza wenyewe, yeah.
Na huyu mtu tulimpea hii kazi aje? Na saa hiyo washakupea appointment letter. Na huyu mtu alifika hapa aje? Salimia mtu mwambie kufika utafika.
Utafika, kufika maswali baadaye.
Maswali baadaye. Siangalie mtu mwambie kufika utafika.
Kufika utafika, utaingia.
Kuingia utaingia. Maswali baadaye. Waliosema hautaona harusi watauliza maswali baadaye.
Baadaye.
Waliosema tutamzuia huyu, maswali baadaye.
Sema baadaye.
Patia mtu high five, mwambie maswali baadaye.
Maswali baadaye.
Maswali baadaye.
Maswali baadaye.
Waniletee kilicho changu.
Yeah.
Maswali watauliza baadaye. Mtu wa Mungu sema haleluya.
Yeah, hallelujah.
Mtu wa Mungu sema haleluya.
Hallelujah.
Na tuliendaje kwa hiyo harusi?
Ehe.
Na tulikuwa tumesema hatutaenda, lakini tuliendaje?
Na tulifikaje yenyewe?
Mwangalie mtu mwambie kwenda wataenda. Maswali baadaye.
Maswali baadaye.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo pesa tulitoa aje?
Ilikuwaje?
Na hatukuwa tumepanga. Patia mtu high five mwambie ravens.
Kunguru.
Susalimie mtu mwambie ravens.
Kunguru.
Susalimie mtu mwambie ravens.
Ravens.
Susalimie mtu mwambie ravens.
Ravens.
Kuna mama yuko kwa nyumba hii, hata hajui vile watoto watarudi shule.
Ndio.
There are ravens that are going to pay your school fees.
Kuna kunguru atalipa kunguru zako baadaye.
Watauliza maswali baadaye. Na huyu mama sio wetu. Na huyu mama mtoto sio wetu.
Ndio.
Na huyu mama sio wa kabila letu. Tulimsaidia aje? Patia mtu high five mwambie watauliza baadaye.
Watauliza baadaye.
Wewe baadaye.
Baadaye.
Kunguru wanarudi mbinguni wakiulizana, na tumemwachia nyama.
Ilikuwaje?
Na tumemwachia nyama hivyo tu.
Hiyo nono ya mafuta hivyo tu,
Yani tumemwachia hivyo tu. Yani tumeachilia hivyo tu.
hivyo tu.
Salimia mtu mwambie hivyo ndio watauliza hivyo tu.
Watauliza hivyo hivyo tu.
Yani mipango yote tuliyopanga vile tutaikulia kwa barabara, yani imeisha hivyo tu.
Imeisha hivyo tu ati.
Psalms 21 verse number 11.
Zaburi 21 na mstari wa 11.
Psalms 21 verse number 11.
Zaburi 11.
Makayaba shantayaba. Yani hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Do we have Psalms 21?
Zaburi 21.
They indeed intended
Walipanga maovu
against you.
kinyume nawe.
They devised a plot which they were not able.
Wakapanga mipango Ambao hawakuweza.
Which they were not able to perform.
Ambayo hawakuweza kutekeleza.
Kudevise what a device.
Kupanga watapanga.
Nasema kupanga watapanga. Hey!
Hey!
Mimi nasema kwa jina la Yesu, wanaweza kupangia Redeemed.
Sema.
But we are here to say they shall not perform.
Hallelujah. Hawatatenda.
Look at your neighbor, say they shall not perform.
Angalia jirani yako, mwambie hawataweza kutekeleza.
They intended evil
Walipanga maovu kunihusu Kinyume nami.
against you. Look at your neighbor, tell your neighbor, this is you.
Jirani ni wewe.
They devised a plot,
Waliweka mpango na mikakati, lakini hawakuweza kuitekeleza.
but they were not able to perform it. Numbers chapter 33 verse number 3.
Hesabu 33 na mstari wa 3.
Numbers chapter 33 and verse number 3.
Hesabu 33 na mstari wa 3.
Oh, Sharabakayaba. I'm about to finish here.
Niko karibu kumaliza.
They departed. Who?
Wakaondoka.
The Israelites.
Wanaisraeli wakaondoka kutoka kwa Ramesses katika mwezi wa kwanza wa 15.
They departed from Ramesses in the first month, on the 15th day. Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor, there is a day of departure.
Jirani, kuna siku ya kuondoka.
There is a day of departure.
Kuna siku ya kuondoka.
When you go to the airport, brother,
Unapokwenda kule katika uwanja wa ndege, unasoma maandiko, matangazo pale.
you read the notices over there. Those who are flying to Harare, Zimbabwe, departure time.
Wanaosafiri kwenda Harare, Zimbabwe, masaa ya kuondoka.
The plane does not wait for you.
Ndege haitakusubiri.
When departure time has come,
Wakati wa kuondoka ukifika,
when departure time has come, you have to be there.
wakati wa kupaa ukifika, lazima uwe pale.
The Bible says they departed from Ramesses, where they were used to be, on the fifth month, on the 15th day of the first month, on the day after Passover.
Biblia inasema wakaondoka kutoka Ramesses, mahali ambapo walikuwa wamezoea, na mwezi wa kwanza, na siku ya 15, siku baada ya Passover.
What was happening?
Nini ilikuwa inatendeka?
The children of Israel went out with
Wana wa Israeli wakaenda kwa ujasiri.
Can you shout it like you mean it?
Piga kelele kama unaamini.
They went out with.
Wakatoka kwa ujasiri.
I said they went out with.
Wakaenda na.
I said they went out with what?
Nauliza, wakaenda na nini?
They went out with the boldness.
Wakaenda kwa ujasiri.
In the sight.
Katika macho.
In the sight.
Kwa macho.
People will not die so that you prosper.
Watu hawatakufa ili uonekane, ili unawiri.
God does not need them to die.
Mungu hatawaruhusu kufa.
He prepares a table before you in the presence of your enemies.
Anatengeneza meza mbele yako katika maadui wako mbele wakaenda na ujasiri machoni pa
They went out with the boldness in the sight of all. In the sight of all.
katika macho ya wote, si wengine, lakini wote wa Misri.
Not some, but all the Egyptians. Naomba Mungu kwa jina la Yesu.
Yeah.
When your departure time has come tonight, as you go back home, wanaweza kukuangalia vibaya, but your time has come.
Wakati wa kuondoka ukifika kwako, unapokwenda nyumbani, yeah,
Slap your neighbor and tell your neighbor, when my time has come,
Wakati wangu ukifika,
nothing can stop me.
hakuna cha kunizuia.
In the fullness of the sight of all the Egyptians, the Israelites marched out.
Katika utimilifu wa Mungu, Waisraeli, wana Misri wote, Waisraeli wakapiga hatua kupita.
Why were they bold?
Kwa nini walikuwa na ujasiri?
They were not even poor when they were living.
Hawakuwa maskini, walikuwa naondoka wakati walikuwa naondoka.
Exodus 12:36.
Kutoka 12:36, Kutoka 12,
Exodus 12. Exodus 12.
Kutoka 12.
And the Lord had given the people
Na Mungu alikuwa amewapa watu
in chapter 3 verse 20, where Reverend Amos read juzi, God and promised them that I will give you favor.
Mahali pale mchungaji Amos alisoma juzi, Mungu alikuwa amewaahidi nitawapatia kibali, imetendeka.
Now it has happened. Tell your neighbor, whatever is future,
Chochote ambacho kiko mbele, siku moja itakuwa imepita.
one day it shall be past tense. And the Lord had given the people favor
Na Mungu alikuwa amepatia watu wote neema machoni pa Wamisri wote,
in the sight of all the Egyptians, so that they granted them whatever they requested, and they plundered
ili kwamba wapatie kila kitu walichokiomba, na wakawaharibu Wamisri.
the Egyptians. I pray in the name of Jesus, you shall not walk empty.
Naomba kwa jina la Yesu usiondoke mikono mitupu.
I say after IPC 2025, you shall not walk empty.
Baada ya IPC 2025 hautaenda mikono mitupu.
I say after 2025, IPC, I'm not going empty.
Nasema 2025 IPC hauondoki mikono mitupu.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Let's go back to our man Elijah.
Turudi pale kwa mtu wetu Elijah.
He is drinking from a brook,
Anakunywa maji kutoka na kile kisima kinakauka.
and the brook dries. God tells him, even in the wilderness, I remain to be God.
Mungu anamwambia hata kwenye jangwa nasalia kuwa Mungu.
There are things you do in life that God has to prove himself to be God.
Kuna vitu ukitenda maishani lazima Mungu ajidhihirishe mwenyewe.
Because he is Jehovah Jireh.
Ni kwa sababu ni Yehova Jireh.
There are things that you do in this life.
Kuna vitu ukitenda katika maisha haya,
There is a faith you can have that has to make God show up as a Jehovah Jireh.
kuna imani unaweza kuwa nayo italazimisha Mungu ajionyeshe kwa wakati wako.
There is a faith you can have to be healed.
Kuna imani unaweza kuwa nayo kupona
To be healed. Until Jehovah Rapha has to show up as Jehovah Rapha.
mpaka Jehova Rafa lazima ajionyeshe kama Jehova Rafa.
And so God tells Elijah, I am not limited by the brook.
Na Mungu anamwambia Elisha, mimi sijapunguzwa na chochote.
I am not limited by the brook.
Mimi sijapungukiwa kwa hawa ndege na ndege.
Kwa hii kisima hii
Heshima hii.
imekauka, but I still have a plan.
Ndiyo nina mpango.
Tusalimie mtu mwambie God still has a plan.
Mungu bado ako na mpango.
Am I speaking to people in the house of God?
Je, nanena na watu katika nyumba ya Bwana?
Ambao kuna kisima mahali kimekauka, ambao kuna kitu mahali hakikuji tena, ambao kuna msaada haukuji tena. Mungu anasema usiku wa leo, He has another plan.
Hey.
Lift up your hands and say, my Father, my Father, open my eyes to see the next plan that you have for me.
Nyosha mkono wako, sema Baba yangu, Baba yangu. Hey. Nione mpango ule mwingine ambao uko nao kwangu.
Lift up your hands and say, my Father, my Father, open my eyes to see the next plan that you have over my life.
Nyosha mikono yako, sema Baba yangu, Baba yangu. Fungua mikono macho yangu nione mpango ule mwingine ulionipangia maishani.
God tells Elijah, you must prophesy so that the rain can come, so you cannot die here.
Mungu anamwambia Eliya, lazima utoe unabii ili kwamba mvua ije. Kwa hivyo hauwezi kufa hapa.
Go to Zarephath.
Nenda kule Zarephath.
Tell your neighbor, go to Zarephath. Go.
Ambia jirani yako nenda kule Zarephath.
Yaani kazi ya Elijah ni kusikia tu enda. And he begins to go.
Na anaanza kwenda.
I need this spirit of Elijah. Ya kusikianga Mungu akisema enda.
Nahitaji hii roho ya Elijah. Hey.
Ukifika mwisho unasimama. Unauliza Mungu kutoka hapo. Anakuambia unajua kuna mradi ulianza wa church na hauwezi kufa.
Hey.
Hata kisima ikikauka. Hii hauwezi kufa. Jina langu litaibika. Kuna mwanamke nimeamurisha mahali ya kulishe. Enda kwake Zarephath.
Hey.
Shakayaba yaba. May you hear the voice of God.
Sikia sauti ya Mungu.
I say, may you hear the voice of God.
Nasema sikia sauti ya Mungu.
I say, may you hear the voice of God.
Nasema na usikie sauti ya Mungu.
When your business is coming down, may you hear the voice of God.
Wakati biashara yako inaanguka, sikia sauti ya Mungu.
When your family is not working, may you hear the voice of God.
Wakati Mungu yako haiendelei, sikia sauti ya Mungu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu shika kelele haleluya.
Woo!
Ndio.
Joe, my Elijah, go to Zarephath.
Hey, Elia, nenda kule Zarephath.
There is a woman there.
Kuna mwanamke nimeandaa kule.
She will feed you. A window?
Je, alikuwa ni yatima, mtu ambaye ameachwa na mume?
Yes, but go there.
Lakini nenda kule.
When God sends you, He knows how to work it out.
Mungu anapokutuma anajua jinsi ya kuitendea.
I say when God sends you, He knows how to work it out.
Wakati Mungu anakutuma anajua jinsi ya kutenda.
And so he goes to Zarephath.
Na kwa hivyo anaenda kwa Zarephath.
To cut the long story short, he stays in Zarephath.
Kukata hadithi hii iwe fupi, anaenda kule kwa Zarephath.
God comes.
Mungu anakuja.
He tells him, now Elijah, watu wameinua mikono.
Anamwambia Eliya,
Hallelujah. Itabidi sasa Elijah urudi nyumbani. Hallelujah.
Amen.
Si usalimie mtu mwambie lazima unasikia sauti ya Bwana.
Lazima unasikia sauti ya Bwana.
Si usalimie mtu mwambie fanya vitu ambazo zitasababisha Mungu lazima akuongeleshe.
Kuna vitu ambavyo itasababisha Mungu lazima akuongeleshe.
Wacha tu kukaa ukiongeleshwa na mashaitani. Fanya vitu ambavyo itafanya Mungu akuongeleshe, brother. Hallelujah.
Amina.
When did you last hear the voice of God?
Ulisikia sauti ya Bwana mwisho lini?
Kama hausikii sauti ya Mungu, hakuna kitu unafanya. Fanya mavitu ambavyo Mungu anaangalia Elijah anamwambia usiporudi watu wangu wamekufa. Elijah, please come go back home.
Ehe. Rudi nyumbani Elia.
Kuna vitu unaweza jaribu hata kufa, Mungu akuambie huwezi kufa saa hii. Ai, hapana, ukufe aje? Salimia mtu mwambie ukufe aje sasa.
Kufe aje sasa?
Hallelujah.
Amen.
Mwambie Elijah, rudi, rudi nyumbani.
Rudi, rudi nyumbani.
Rudi nyumbani Elijah.
Rudi nyumbani Elia.
Elijah akaanza safari.
Ehe.
Akaanza safari ya kurudi nyumbani. Anakutana na jamaa anaitwa Obadia. Obadia anamsalimia. Are you Elijah?
Je, wewe ni Elijah?
Akamwambia, I am.
Akamwambia ndio mimi Elijah.
There is no place on earth where Ahab has not looked for you.
Hakuna mahali ulimwenguni ambapo Ahabu hajakutafuta.
Elijah tells him, go and tell Ahab,
Elijah anamwambia, nenda kumwambia Ahabu, Elijah sasa yuko hapa.
Elijah is now here. He doesn't have to look for me again.
Asinitafute tena.
Nimejileta hapa.
Hey.
Salimia mtu mwambie jisalimishe, jisalimishe kwa uwanja. Kuna mapepo ya kwetu haitawahi kusikia mpaka kuwe na watu wa kuinuka kwa uwanja. Aseme niko hapa. Ambia wachawi niko hapa.
Niko hapa.
Ambia wao niko hapa.
Niko hapa.
Waambie sitoroki tena. I am here.
Sitoroki. Niko hapa.
Somebody has to show up.
Lazima mtu ajionyeshe.
And Elijah tells him, don't worry.
Na Elijah akamwambia usijali.
Obadiah begins to beg him.
Obadiah akaanza kumuomba, tafadhali Elijah,
Please, Elijah, I pray for this dimension of the spirit, mama,
naomba kiwango hiki cha roho.
where people are waiting for your next word.
Wakati watu wanasubiri neno lako linalotarajiwa.
Elijah, and supposing you get lost.
Na anasema unapotea.
Salimia mtu mwambie ustahili kuogopa mashetani. Watu wanastahili kuwa wakikuogopa wewe. Supposing you get lost.
Na ukipotea,
Praise the name of the living God. Have you done things that you feel like getting lost?
Je, umetenda vitu ambavyo unahisi kupotea?
I have shared this testimony in Nanyuki.
Nilishiriki hii ushuhuda kule Nanyuki.
One day, Pimbi, I was young and I went to Uganda to preach.
Siku moja nilikuwa mdogo na nikaenda kule Uganda kuhubiri.
A brother was invited in Uganda and he called me and told me, let's go.
Ndugu alikuwa amealikwa kule Uganda na akaniita, akaniambia twende.
And I told him, let's go.
Na nikamwambia twende baba.
After all, I was under Bishop Kenya. I didn't care much about the church that time.
Ehe,
So, kama ni kwenda, ni kwenda.
ni kwenda.
So we went to Uganda.
Kwa hivyo tukaenda kule Uganda.
It was a crusade.
Ilikuwa ni crusade na tukahubiri.
And we preached. This man who was invited, he preached the first day.
Yule jamaa alikuwa amealikwa, akahubiri siku ya kwanza
And then he called me to close the meeting.
na akaniita nifunge mkutano,
And I greeted the people of Uganda.
na nikasalimia watu wa Uganda.
Mukama Yebazibwe.
Ehe.
I was very bold.
Mimi nilikuwa na ujasiri na nikawaambia kesho mimi nitakuwa nahubiri.
And I told them tomorrow, I am the one who will be preaching. Bring the sick.
Leteni wagonjwa.
Bring the blind.
Leteni vipofu.
Bring the deaf.
Lete viziwi.
And this city shall know that a man of God
Na hii mji itatambua ya kwamba mtumishi wa Mungu
was here.
alikuwa hapa.
Tell your neighbor there are things you do that God must come.
Kuna vitu ambavyo unatenda lazima mtu aje, Mungu aje.
So the following day, Reverend Junior, I saw a woman come in crutches.
Siku ile iliyofuatilia nikaona mwanamke amekuja akiwa na vigongo, mikojo.
Guy, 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 guy. And she came.
Na akaja.
Literally on crutches.
Akiwa na ile miti ya kujisaidia kutembea.
And they brought her to the front.
Na wakamleta mbele.
Pimbi, ujumbe ulipotea kwanza. So I told the friend we were with,
Nikaambia yule rafiki tuliyeambatana,
wewe kuja uombe hawa, wewe ndio ulialikwa.
Wewe ndio ulialikwa, mimi nilikusindikiza jenda waombee.
Akaniambia wewe ndio uliwaita.
Akaniambia na wewe ndio uliwaambia wakuje wote.
So we are arguing on the altar.
Tunapambana pale katika madhabahu.
We are arguing here.
Tunang'ang'ana hapo madhabahu.
Wewe ndio wanajua.
Wewe ndio ulialikwa wewe, wanajua.
Ananiambia na wewe, mimi siwaitangi, wewe ndio uliwaita.
Na wewe ndio unawaitanga na kibelembele.
So after a long argument,
Baada ya hayo maneno yote ya kutoelewana, nikasimama kwenda mbele.
I stepped forward. I closed my eyes.
Nikafunga macho yangu.
I didn't want to pray with my eyes open.
Sikutaka kuomba macho yangu yakiwa yamefunguliwa.
I closed my eyes.
Nilifunga kabisa na nikanyosha mikono yangu na akasema, Mungu wa mbingu,
I lifted up my hands and said, Oh God of heaven, you who heals the sick,
wewe unaponya wagonjwa,
come and heal now.
njoo uponye sasa.
Come, come, come and heal now.
Njoo uponye sasa.
I'm just looking for an escape route.
Mimi natafuta panya rutu nichomoke.
When Bishop, when I opened up my eyes,
Askofu, nilipofungua macho yangu
I saw a woman with crutches on her hand.
niliona mwanamke ameinua mikono miguuni mwake.
Ay, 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 ay.
Ndio niliona yule mwanamke ameinua zile miti ya kutembea.
I saw the woman raising up her crutches. Hey!
Ndio
Wewe unasema kuwaka moto, niliwaka moto.
hiyo siku niliwaka moto moto.
My God. I looked at the woman.
Niliangalia yule mwanamke, nilikuwa naogopa
I was afraid that somebody could be holding her up.
mtu anaweza kuwa ameinua
So I said, let's close the meeting here today.
Kwa hivyo nikasema tufunge mkutano, tutapokea ushuhuda kesho, na tukakimbia na nikaponyoka nikatoroka.
We shall receive the testimonies tomorrow. And I disappeared. The following day, my God, the following day, the woman came walking on her feet.
Siku iliyofuata, Mungu wangu, siku iliyofuata ule mwanamke akakuja anatembea kwa miguu yake.
Yeah. I looked at her and I told them, brother we were with,
Nikamwangalia, nikaambia yule ndugu tuliyekuwa naye, hata usihubiri tena, mimi ndio nialikwa hapa, hata usihubiri.
you don't have to preach here again. Now I'm the one who is invited here. Don't even preach again. I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, fanya vitu zitazofanya Mungu aingilie kati, aingilie kati.
May you do things that will cause God to intervene in the year of divine intervention. May you do things in your life that will cause a divine intervention.
Fanya vitu maishani zitafanya Mungu aingilie kati, ya kwamba Mungu lazima aje, mpaka Mungu aje.
That God has to come. That God has to come. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah. Hey!
Let me close here.
Nifunge hapa.
Elijah goes to Ahab.
Elijah kaenda kwa Ahabu.
He doesn't allow Ahab
Aruhusu Ahabu
to plan the game.
kupanga tena.
Let me close. Please don't allow the devil to plan the game.
Usije ukaruhusu shetani kupanga tena.
You know your strong points.
Unajua pointi zako za nguvu.
Hallelujah.
Ehe.
Bishop Amon was saying, if you don't know how to sing, wachana nayo.
Askofu Amon alikuwa anasema, kama hujui kuimba, achana na nyimbo.
Tafuta mahali uko na nguvu zako.
Ehe.
Am I talking to people in the house of God? Am I talking to people in the house of God? If there are things you do not know, leave them.
Nanena na watu kwa nyumba. Kama kuna vitu hujui, achana nazo.
There's a brother we were with in Bible school.
Kuna ndugu ambaye tulikuwa naye katika chuo cha Biblia, hakujua kuimba, lakini alijua kuomba.
He never knew how to sing, but he knew how to pray. And he would get in the church at night, and he would raise up his voice and say, devil, listen to me right now.
Na angeingia kanisani usiku na anainua sauti yake, nasema shetani, nisikilize sasa, ni mimi na wewe.
It is me and you. It is between me and you.
Ni kati ya wewe na mimi.
Devil, we are here, the two of us.
Shetani, tuko sisi kwa uwanja wawili.
Listen to me.
Nisikilize, nimekuangalia sana na nimekupata, ninazungusha ule mkia.
I have timed you and I have caught your tail. I am now swinging you here. Wow.
Sasa shetani, shika moto,
Devil, catch fire. Do what you are best in.
fanya kile ambacho una ubora wake.
Angalia mtu mwambie wacha kushindana na watu.
Yeah.
Elijah goes the mountain up.
Elijah anarudi katika mlima.
We shall preach the rest then another day.
Siku ile ingine tutahubiri hayo mengine.
But he goes up the mountain
Lakini anakwenda kwa mlima na anaomba.
and he prays. And God shows him a rain is coming.
Na Mungu anamuonyesha kwamba mvua yaja.
What have you seen in this IPC?
Ni kitu ambacho kipi ambacho umeona katika mkutano huu wa IPC?
I pray may those who have seen houses begin to confess them.
Naomba wale ambao wameona manyumba waanze kukiri zile nyumba.
May those who have seen families begin to confess them.
Wale wameona jamii waanze kukiri jamii.
May those who have seen cars begin to confess them.
Wale wameona magari waanze kukiri.
May those who have seen big churches begin to confess them.
Wale ambao wameona makanisa makubwa waanze kukiri.
Elijah says, I hear a sound of the rain, but the person who is bringing the report is coming the first time and telling him, Elijah, there is no sign.
Elijah akasema, nazisikia sauti ya mvua. Yule mtu anayeleta ripoti anakuja mara ya kwanza na anaambia Elijah, hakuna hata ishara.
I don't know how many years you have come here, but 2025, I can see a sign.
Sijui ni miaka ngapi ambayo umekuja hapa, lakini mwaka 25 naona ishara.
First time, there is no sign.
Mara ya kwanza hakuna ishara.
Second time, there is no sign.
Mara ya pili hakuna ishara.
Can I talk to somebody here?
Je, ni neno na mtu hapa?
I love to do crazy things.
Napenda kutenda mambo yale hatari hatari.
One day, I believe it was in the year 2001.
Naamini ilikuwa ni mwaka 2001.
I believe it was my first time to meet the Archbishop.
Na ilikuwa ni nafasi yangu ya kwanza kukutana na Archbishop.
That time he was called Bishop Kitonga.
Wakati ule alikuwa anaitwa Bishop Kitonga.
We had an ordination in Embu.
Tulikuwa na ordination kule Embu.
And Papa came with a team from Nairobi and bishops.
Baba kaja na kikundi kutoka Nairobi na maaskofu wengine.
I had just joined the ministry the previous year.
Nilikuwa nimejiunga katika huduma mwaka uliopita.
So we went for an ordination.
Kwa hivyo tukaenda katika ile, wakala chakula cha mchana na wakaondoka.
They ate lunch and then they left. My wife is a witness.
Mke wangu ni
That is where Bishop was seated as he was eating.
mahali pale ndio askofu alikuwa ameketi akila. Mimi huyo
I went and sat on the chair.
nikaenda nikakalia kile kiti.
My wife is here as a witness.
Mke wangu yuko pale ni shahidi.
And so I began telling them, you know I'll be a bishop.
Nikaona akianza kuambia, unajua kwamba nitakuwa askofu.
So begin to practice serving me.
Anza kufanya kazi ya kuni
She's here, she can tell you. She was telling them, please begin to practice how you will be serving me.
Yeye ni shahidi, anaweza anzeni kufanya kazi jinsi mtakavyokuwa mnanihudumia.
When I became, that time I was not even ordained as a pastor.
Hata wakati ule sikuwa nimepakwa mafuta kama mchungaji.
I just began serving with Bishop Kinyua.
Nilikuwa natenda kazi na Askofu Kinyua.
So I said, begin now serving me.
Anzeni sasa kunihudumia.
Fanyeni mazoezi.
Ehe.
She was one of them I was telling, fanyeni mazoezi.
Hata yeye nilimwambia fanya mazoezi, leta sahani kuku.
And so they came and they served me. I was seated on that chair.
Wakaja wakanihudumia. Nikiwa nimeketi kwenye kile kile kiti askofu alikuwa amekalia.
Kwani leo mimi ni nani?
Si ni askofu?
Simama kwa miguu yako. Simama tuombe.
Simama kwa miguu.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah!
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah!
I want you to greet some 5 people and tell them listen to instructions.
Nataka usalimie watu watano. Na waambie sikiza maagizo.
Hey, greet some 5 people, tell them listen to instructions.
Salimia watu watano, waambie zingatia maagizo.
That report will change.
Ile ripoti itabadilika.
Elijah go up the mountain.
Elijah anapanda mlimani na atabadilisha ripoti.
I will change the report. It doesn't matter whether you have been told one time, second time, third time, nothing is working.
Haijalishi kama umeambiwa wakati mmoja, mara ya pili, mara ya tatu, hakuna kitu kinatendeka.
I stand on this altar to declare that report will change.
Nasimama kwa madhabahu kutangaza ripoti hiyo itabadilika.
Your seventh time is coming.
Mara yako ya saba inakuja.
I say your seventh time is coming.
Nasema mara yako ya saba inakuja.
Lift up your voice and say in the name of Jesus, my seventh time is coming.
Inua sauti yako, sema kwa jina la Yesu, mara yangu ya saba inakuja.
My seventh time,
Mara yangu ya saba
I went to ordinations,
nilienda katika ordination, wakati wangu
but my time had not yet come.
haukuwa umefika,
But there is a seventh time.
lakini kuna mara ya saba.
Pastor Vicky, you know we love you in Nanyuki.
Mchungaji Vicky, unajua tunakupenda kule Nanyuki,
When you sang this song, oh my life, nastaki kuimba Bishop Amon asiniwinde bande ya hii.
wakati uliimba ule wimbo
Please come, Pastor Vicky.
Tafadhali njoo kasisi, mchungaji Vicky.
I always keep on singing that song.
Napenda sana kuimba ule wimbo.
It is the first song I pray when I wake up.
Ni nyimbo ya kwanza naimba wakati ninapoamka.
I always remember how you sang it even during our consecration.
Nakumbuka vile ambavyo uliimba uwe wimbo hata wakati wetu wa kutengwa.
And because Bishop Amon is my friend,
Na kwa sababu Amon ni rafiki yangu askofu, sitaki aanze kunikemea baada ya hii.
I don't want him to come after me after this. All I know is that it says, all my life, you have been faithful.
Kile najua ni kwamba anasema maisha yangu yote. Hey.
Tell your neighbor, this God is faithful.
Huyu Mungu wetu ni mwaminifu.
Look at your neighbor, tell your neighbor, this God is faithful.
Huyu Mungu wetu ni mwaminifu.
That report will change.
Ile ripoti itabadilika.
They have called you barren.
Wamekuita lakini ile ripoti itabadilika.
That report will change. They have told you you cannot make it.
Amekwambia huwezi, hiyo ripoti itabadilika.
That report will change. I feel there are people who came to this conference with a discouraging report.
Nahisi kuna watu waliingia kwenye kongamano hii wakiwa wamevunjika kwa ripoti walionayo.
I don't know what they had told you before you came here,
Sijui ni nini walikuwa wamekueleza kabla kuja hapa, lakini ukuja umevunjika
but you came discouraged. And you are saying, I'm about to go home
na unasema niko karibu kuondoka,
to find the same situation.
kupata ile hali ile tu,
I'm going home again
naenda nyumbani tena nikapate ile hali vile niliacha.
to find the same situation. I stand on this altar to tell you
Nasimama kwenye madhabahu hayo na kusema ile ripoti inabadilika usiku wa leo.
that report is changing tonight. I say that report is changing tonight.
Nasema hiyo ripoti inabadilika leo.
I say that report is changing tonight.
Nasema ile ripoti inabadilika leo.
I say that report is changing.
Nasema ile ripoti inabadilika.
I say that report is changing.
Nasema ile ripoti inabadilika.
I say that report is changing.
Nasema ile ripoti inabadilika.
Men of God, I feel the report is changing.
Watu wa Mungu, nahisi ya kwamba ripoti inabadilika.
May God change our reports.
Mungu anabadilisha ripoti.
May God change what we have been hearing.
Mungu abadilishe tunayoamini.
May we hear something different as we go back home.
Na tusikie kitu tofauti tunapoenda nyumbani.
May we hear something different as we return to our churches.
Na tusikie kitu tofauti tunaporudi makanisani mwetu.
May we hear something different as we go back to our families.
Na tusikie kitu tofauti tunaporudi katika jamii zetu.
May we hear a different report as we go back to our doctors.
Na tusikie ripoti tofauti tunapoenda katika madaktari wetu.
May we hear a different report as we go back to our working place.
Na tusikie ripoti tofauti tunaporudi katika mahali petu.
May we hear a different report as we go back.
Na tusikie ripoti tofauti tunaporudi.
May we hear a different report as we go back.
Tuisikie ripoti tofauti tunapokwenda.
May we hear a different report.
Tusikie ripoti tofauti.
We have heard it is impossible, but may we hear a different report.
Tumekuja jambo na mahali tuko, tusikie ripoti tofauti.
We have been told we cannot make it, but may we hear.
Tumeambiwa hatuwezi tena, lakini tusikie.
May we hear a different report.
Na tusikie ripoti tofauti.
We have been told we cannot have children, but after this conference, may we hear a different report.
Tumeambiwa hatuwezani watoto, lakini baada ya kongamano hii na tusikie ripoti tofauti.
We have been discouraged by what we keep on hearing, but after IPC 2025, may we hear a different report.
Tumevunjika, tunasikia hayo kila mara. Katika IPC 2025 na tusikie ripoti tofauti.
We have been told our churches cannot grow.
Tumeambiwa makanisa yetu hayawezi kuwa, lakini leo baada hii tusikie
After this, may we hear, may we hear a different report.
na tusikie ripoti tofauti.
May we hear a different report.
Na tusikie ripoti tofauti.
We have been told it is too late.
Tumeambiwa imechelewa, tumechelewa, lakini baada ya leo tusikie ripoti tofauti.
It is too late. But after this, may we hear a different report. Shakarabayabayabayaba.
Lakatayarababo zikatarababo zika rimatakayabo rimakatayarababo zika, na tusikie ripoti tofauti.
Shekerererererere. Shakabagandayaba. Sharimayabayabayaba. May we hear a different report. May we hear a different report.
Tusikie ripoti tofauti.
May we hear a different Report.
Tusikie Ripoti tofauti.
We have been told it is impossible, but we came on this altar to say with God, with God, with God, all things are possible.
Tumeambiwa mambo kama saba alitoka madhabahuni haya tusema na Mungu tutakuwa, tunakuwa things, mambo yote yanawezekana.
We came on this altar to say with God.
Tukitoka kwa madhabahu haya tuseme na Mungu rimatakata yabo na tusikie ripoti tofauti.
Ay, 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 ay. May we hear a different report. Shakarabayabayaba.
Marababo zekete.
Naona mama katika nyumba hii, umelilia nyumba yako na kuambia kwa jina la Yesu, baada ya IPC, you shall go back home to receive a different report.
Ndio. Asante Baba. Asante Baba. Rabakataya rababo. Utapokea ripoti tofauti.
To receive a different report.
Utapokea ripoti tofauti.
I say after this, you are going back to hear a different report.
Nasema baada ya haya utaenda urudi tenda na utasikia ripoti tofauti.
I say after this, you are going back to hear a different report.
Nasema baada ya leo utarudi na kusikia ripoti tofauti.
They told you, you cannot go to school.
Walikuambia hauwezi enda shule, lakini nilikuja kusema baada ya leo ripoti tofauti inakuja, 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 ripoti tofauti inakuja, ripoti tofauti.
But I came to say, after this, a different report is coming, is coming, is coming. A different report is coming. A different report.
Rikata ya rababoseka.
Sharabakayabayaba. Lift up your hands in his presence.
Inua mikono yako na useme rikata yabo, rikata ya rababo, makata ya rababosika, makata ya rababosi.
Shakaribaya. Shekererera. Shakabagayaba. Shakabaya. Haman has planned to kill you, but Mordecai, hear me.
Ama ataka kuuawa, lakini Mordekai, nisikie, baada ya leo, baada ya Esther alienda kwa mfalme, utasikia ripoti tofauti.
After this, after Esther going to the king's palace, you shall hear a different report. Hey, the disciples, brother, they are hiding.
Hey, wanafunzi wanajificha, wameambiwa Yesu amekufa na amekufa milele.
They have been told Jesus is dead and dead forever. When they are hiding there, all over a sudden, Jesus shows up.
Wakati wamejificha pale, mara moja Yesu anatokea, Yesu anatokezea na wanasikia, mimi ndio yule, ndio yule yule wale ambao walimsulubia, lakini nitazame, mimi ndio huyu, mikono yangu hii ndio mahali nyama pale waliponidunga mkuki.
Jesus appears, and they hear, I am the one. I am the one whom you crucified. But look at me. Here are my wounds. Here is the place where they pierced me. I came to announce tonight, you shall receive a different report.
Nilikuja kutangaza, utasikia ripoti tofauti.
Shout yes.
Yes, haleluya.
Shout hallelujah. I feel like speaking to somebody here.
Nahisi kunena na mtu hapa.
Some of the report you shall receive, you shall not believe.
Ripoti zingine ambazo utapokea hautaziamini.
They are praying for Peter because Peter is in the prison.
Wanamwombea Peter, manake Peter ako korokoroni.
In Acts chapter number 12, they are praying for Peter because Peter is in the prison.
Matendo ya Mitume 12 wanaombea Petero kwa sababu Peter ako korokoroni.
I believe they are saying, Peter, oh God, let your will be.
Na mimi wanaambia Petero, Mungu, mapenzi yako yatimie.
Ukiona Peter amemaliza kazi yake, Bwana unaweza mpumzisha salama. Tunamwombea Bwana, ukiona apumzike, atakapokuwa akikatwa shingo, Bwana umpe neema asisikie uchungu Bwana. And when they are there,
Na wakati wako pale wanasikia mtu anabisha mlango, na msichana mmoja anaenda anachungulia na anaona Petero.
they hear a knock. And one little girl goes and looks and sees Peter. Makayaba zeketayaba.
Makata ya rababo.
The disciples are praying.
Wanafunzi wanaomba, na yule binti anakuja anasema
And then daughter comes and says, Peter is at the door.
Petero yuko langoni.
They tell the girl, we have already prepared ourselves for the departure of our brother.
Wanaambia yule binti, tayari tumejiandaa kwa kuondoka kwa ndugu yetu, tuko na amani sana, tumepokea faraja kutoka kwa Baba anayotoa faraja zote, anayefariji sisi tukiwa katika mambo kama haya.
We are at peace. We have received comfort from the Father of all comfort, who comforts us when we are in trouble. The same Lord who comforted us when they slaughtered James is the same God we are trusting tonight.
Yule Bwana aliyetufariji wakati walimuua Yakobo ni yule yule Mungu tunamwamini usiku, atatufariji tu.
He will comfort us. But when they are saying kwa heri ya kuonana,
Lakini wakati wanasema kwa heri ya kuonana, Peter anajitokeza.
Peter shows up. I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, Mungu na atende zaidi na kwingi zaidi vile tunaweza
May God do exceedingly, abundantly, far above, more than we could ever. In the day of your visitation, lift up your hands.
katika siku ya kutembelewa kwako. Nyosha mkono wako.
Every discouraging report.
Kila kuvunjika moyo,
Ay. Every discouraging report that you came with to IPC, every discouraging report that you have carried for 3 years, tonight I raise up my hands and declare in the name of Jesus, that report will change.
kila ripoti ya kuvunja moyo ambao ulikuja nayo leo kwenye IPC, kila ripoti ya kuvunja moyo ambao umebeba kwa miaka mingi, usiku wa leo nainua mikono yangu, natangaza kwa jina la Yesu, hiyo ripoti itabadilika.
I say that report will change.
Nasema hiyo ripoti itabadilika.
I say from this place, from this altar of my Father, that report will change.
Nasema kutoka hapa, kutoka kwa madhabahu ya Baba, hiyo ripoti itabadilika.
I say that report will change.
Nasema hiyo ripoti itabadilika.
I say that report will change.
Nasema hiyo ripoti itabadilika.
I don't know how many people I'm talking to,
Sijui ni watu wangapi ambao unanena nao, lakini kama ni wewe, nyosha mkono wako mahali pale ulipo.
but if it is you, just lift up your hands. From where you are, we are too many pre-B.
Sisi ni watu wengi sana, hatuwezi kuja hapa sote.
We cannot all come here. I request you, my boss, please come, please come.
Na kuomba njoo, njoo.
Continue lifting up those hands.
Endelea na kuinua hiyo mikono.
Every negative report today in the name of Jesus, let it change now.
Kila ripoti ya kinyume leo kwa jina la Yesu na ibadilike,
Let it change now.
na ibadilike sasa.
Everybody who came here discouraged, the Bible said, Mashikayaba, everybody who came here discouraged.
Kila mtu aliyekuja akiwa amevunjika moyo, ndio, kila mtu aliyekuja hapa akiwa amevunjika,
Naambiwa ukuje tu, kimbia tu hapa, njoni tu karibu hapa tuombe. Kujeni, toka kwa viti zako, kuja, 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 kuja.
kujeni tu, kujeni.
Kuja tu, kuja tu.